Kipindi kinacholetwa kwako na kanisa la Mlima wa Moto Assemblies of God Mikocheni B na Bunju B kupitia mpako mafuta wa Bwana Mchungaji Kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare.
Ninakuleta karibu na muujiza wako. Hivi unavyoniona nasikia harufu ya pilau ya harusi yako. Hivi unavyoniona nasikia kilio cha mtoto mchanga katika familia yako.
Huu ni wakati wako wa kufunguliwa na vifungo ulivyofungwa kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, aliye mgonjwa na vunja roho ya magonjwa, pokea afya njema. Mungu wa mbinguni ukaonekane katika jina la Yesu. Tuliza misukosuko, tuliza zoruba katika jina la Yesu. Ukawe na shwari kuu katika jina la Yesu.
Na hii ni nusu saa ya faraja pekee na mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Mama Gertrude Rwakatare.
Wakumbuke
Kabla ya kusikiliza neno zuri na ujumbe wa neno la Mungu, hebu sikiliza shuhuda hizi na matendo makuu ya Mungu wakati wa Shilo 2014.
Kila wakipiga vipimo wakasema kwamba hamna kitu kinachoeleweka. Wakaniambia sasa hapa cha msingi tu unabidi upigwe ultrasound ya mwisho tuangalie, kama ikishindikana upasuliwe. Tarehe 14 usiku ndio nikawa nimejifungua mtoto.
Amina. Hata kama shetani amfiche mtoto wako, Yesu anaweza kumtoa katika jina la Yesu. Mimba ya miaka 3 haionekani, tumbo limedumbukia ndani. Mtu ana mimba ya miezi 6, lakini kumbe tumbo limedumbukia ndani. Kisha maombi likaonekana. Bwana asifiwe sana. Kisha maombi akazaa mtoto yule pale. Bwana asifiwe. Jamani, mpigieni Bwana Yesu makofi. Pigieni Bwana Yesu makofi. Amen.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la kutoka damu puani. Ni miaka mingi, karibia miaka 20 imenisumbua natoka damu puani. Lakini nimeona mkono wa Mungu katika mlima wa moto. Nimeona nguvu ya Mungu ikinitembelea katika mlima wa moto. Nikamwona mchungaji Noah Lukumai amenifanyia maombi na sasa namshukuru Mungu ni mzima. Tangia mwezi wa 7 mpaka sasa sijaona tatizo la kutoka damu puani.
Mimi kwangu nilikuwa ninafanyia mambo ya ajabu. Nilikuwa nikiamka asubuhi nakuta nimemwagiwa mikojo, damu, damu, yani kama mtu kachinjwa. Ile hali yani kama vile nilikuwa nimefungwa. Nikawa yani hata sielewi cha kufanya. Ilienda siku tu nimelala, ghafla nikaa pumzi ikakata kabisa. Nikapelekwa hospitali saa 8 ya usiku. Nimepimwa vipimo vyote, naonekana siumwi, lakini kichwa nimebeba mzigo, yani kama hii nyumba. Yani sielewi, nimechanganyikiwa, nikawa nimepoteza yani kumbukumbu, sielewi. Yani nilikata tamaa. Yani hata watoto wangu wakija kiniongelesha, sitaki hata waniongeleshe. Nyumba yangu nikawa silali, nalala sebuleni, yani nakimbia kimbia tu. Nashukuru nilivyobatizwa baharini, magonjwa yote niliacha baharini.
Kuna dada ametoka Shinyanga, Sara, ameparalyze, sijui yuko wapi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, leta uponyaji katika jina la Yesu.
Anakwenda mwenyewe, anakwenda mwenyewe, anakwenda mwenyewe.
Wangapi wanatambua kuna nguvu mahali hapa? Huyu baba ambaye ameletwa kwa kiti ataenda kutembea mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunafungua vifungo vyako, vifungo vilivyokushikilia kwenye uti wa mgongo, vifungo viachie, viachie.
Yes. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Nyoka, miguu yako inyoke, miguu yako inyoke, miguu yako inyoke, kiuno chako kinyoke.
Katika jina. Yes. Jesus. Yes.
Kiuno chako kinyooke. Inua mikono yako juu.
Kinyoke kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako miwili juu.
Yes.
Kuanzia la sasa hivi tunavyoongea, wewe sio yule wa kubebwa. Utatembea nyumbani kwako, utaenda kazini kwako, utafanya kazini kwako, utakuja na ushuhuda mahali hapa kwa jina la Yesu.
Yes.
Pe Bwana makofi na vigelegele, wana wa Mungu.
Jesus. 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 Yes.
Ah!
Jesus. Yes, Lord.
Ah! Ay, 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 ay.
Yes, Lord.
Are you looking like that?
Wait. Jesus. Yes.
Wow, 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 wow.
Yes. Yes.
My God is able.
Yes. Yes. Yes.
He's able.
Yes.
He's able.
Jesus. Jesus.
Hallelujah. Glory to God. Sema vifungo vimekatika.
Vifungo vimekatika.
Sema vifungo vimekatika.
Vifungo vimekatika kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Uweza Bwana.
Yes.
Oh, jo, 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 jo.
Yes.
Are you looking like this?
Yes.
Hey, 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 hey.
Yes.
Glory to God.
Yes. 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 Yes.
Halo. Halo. Sasa naomba kwa waumini wenzangu, ingawa mimi kwa mara ya kwanza nimekuja kujiunga hapa leo na nimeona mafanikio leo leo. Kwa hiyo ina maana mimi namshukuru Mungu zaidi kuliko wengine wote.
Yesu asifiwe sana. Mimi niliosimama mbele yenu naitwa Angel, kwa niaba ya mdogo wangu Lulu, ni mdogo wangu wa hiari, lakini ndugu yangu kwa sasa. Kifupi, Lulu alikuwa na shida ya kutopata mtoto katika ndoa yake, alinyanyasika sana sana, yani sana. Lakini nashukuru Mungu, mwaka jana Disemba nilimshawishi twende Shilo, madhabahu ya mlima wa moto, kuna moto pale, mdogo wangu utapata mtoto. Yani ilileta shida, lakini baadaye alinielewa. Tulifika hapa tukapokelewa na mchungaji Noah Lukumai, alitoa, tulikuwa tumekaa pale, wakamwombea, na kuna siku mama alimwombea. Kweli baada ya kutoka tu pale Shilo, Mungu amejibu. Lulu amepata mtoto wa kike anaitwa Doris, ambaye ni huyu hapa. Kwa maana hiyo tumekuja kumshukuru Mungu kwa muujiza wake, na napenda kuambia wanawake wenzangu tutumie ulimi vizuri, kwa sababu mambo mengine yako ndani ya uwezo wa Mungu. Lulu amenyanyasika sana. Tumshukuru Mungu kwa yote. Asante.
Je, Shilo ndio ni Shilo 2015, kongamano la watoto wa Mungu linalofanyika kwa mara moja tu kanisani Mlima wa Moto. Huu utakuwa wakati mzuri wa kumaliza na kuanza na Bwana kwa kuomba pamoja na kufanya yote kuwa mapya tena, kama katika Isaya sura ya 43 mstari wa 18 hadi wa 19.
Ni mahakama ya rufaa. Umeshindwa kwa mwaka mzima, lakini kipindi hiki Mungu lazima ajitukuze. Mungu lazima kuinue. Mungu lazima kuponye.
Ni kipindi kizuri kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 13 Desemba mwaka huu kanisani Mlima wa Moto. Kutakuwa na maombezi, uponyaji na miujiza tele kama ilivyokuwa ikifanyika wakati wa Shilo. Wanenaji wakuu katika kongamano la Shilo 2015 ni Askofu Mbeba Maono wa kanisa la Mlima wa Moto, mchungaji kiongozi Daktari Mama Gertrude Rwakatare akiwa na jopo la wachungaji wa kanisani Mlima wa Moto.
Ni mkutano mkubwa, ni mkutano wa ajabu, ni mkutano wa watu wa Mungu watakaotoka sehemu mbalimbali. Kwa hivi ninaomba tafadhali usikose, kwa maana ni mkutano mkubwa wa kukufungua, wa kupokea miujiza, wa kupokea mafanikio yako.
Pia mpako mafuta wa Bwana Askofu Dastan Maboya.
Mungu akalizidishe taifa hili. Mungu akalitajirishe taifa hili. Mungu akaondoe umaskini katika taifa hili.
Neema ya Bwana ikasimame juu ya taifa hili.
Kwaya mbalimbali kuhudumia, lakini pia Bahati Bukuku atakuwepo.
Beba maono hafi, inuka, Mungu ana kusudi nawe. Beba maono hafi, inuka, Mungu ana mpango nawe.
Kwa wale wa Dar es Salaam, piga namba za simu zifuatazo.
Ni lazima yatimie. Beba maono hafi, ni lazima yaonekane. Beba maono hafi, ni lazima yatimie.
Nitasoma Wagalatia 6, Wagalatia 6 anza ule mstari wa 6 mpaka ule wa 10. Neno la Mungu linasema, mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Lakini kiini cha somo letu ni ule mstari wa 7. Ninaomba kama una Biblia yako tusome kwa pamoja. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi ya kuwatendea watu wote mema, na hasa jamii ya waaminio. Hili ndiyo neno la Mungu. Tupatavyo nafasi. Watu walikuwa wanasindikiza harusi za watu, watu wanapokea maua hawaolewi. Mwenzake akapata mchumba. Kijana mmoja kamaliza chuo, yuko akamwambia dada, tuoane tuanze maisha, kwani kuna ubaya gani? Dada akamwambia hakuna shida. Lakini dada alikuwa na rafiki yake. Rafiki yake akamdanganya, akamfanyia hila, akamwambia mwanaume mwenye hata stuli hana, mwanaume mwenye hata chumba nakaa kwa rafiki yake, mwanaume mwenyewe ni lofa lofa. Msichana yule mjinga asijue kwamba kuna shida. Kijana anakuja na furaha, dada, Bwana asifiwe. Kamnunia, kwani nimekukosea dada? Kwani nini? Kishapandikizwa mbegu mbaya, kavimba kama chura, kavimba kama nyoka kifuti. Anamwangalia mwanamume kwa kumpandisha juu na kumshusha, akiwaza hata stuli hana. Mwanamume mwenyewe lofa, shati yake si unajua rangi moja. Akamwambia, Bwana yeye, nimeomba Roho Mtakatifu kaniambia wewe sio mume wangu. Yamekuwa hayo mwenzangu. Roho Mtakatifu kaniambia wewe sio mume wangu, nikiolewa na wewe ndapata shida. Akamwambia basi hamna shida, wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Haleluya! Ameshapandikizwa. Mtu mmoja kapanda mbegu mbaya, lakini kumbuka, chochote upandacho ndicho utakachovuna. Akafanya kwa ujanja wake. Kweli Uchumba umevunjika. Kumbe yule dada mjanja akamgeuka mwenzake akarudi kwa yule kijana. Mbona una huzuni? Kwamba si rafiki yako kanikataa. Ah, kakukataa we mwanaume mzuri hivi, kwa nini akukataa? Yaani kweli inawezekana. Huyu ana akili. Unajua akili ya kuambiwa changanya na yako. Akasema basi bwana, kwa sababu ninahitaji faraja, si nikuoe wewe, mimi niko tayari. Kumbe alikuwa anapanda tu mbegu mbaya kusudi mwenzake aachwe achukuliwe yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Dada akaondoka kweli, akafunga ndoa. Yule kusudi mwenzake aachwe achukuliwe yeye. Bwana Yesu apewe sifa.